Katika dhambi na wakiitumikia dhambi pasipo kuelewa na kulifahamu hili, na wakaamini ya kwamba wako sahihi katika jambo hilo. Majibu yatakayoweza kukusaidia wewe kuiacha dhambi hiyo sio solution ya kuacha matendo unayoyafanya. Kuna watu wameacha matendo ama mambo ambayo wameyafanya mengi sana, lakini wakashindwa kufanikiwa. Kuna mtu amekuwa na wapenzi wengi sana, lakini anatamani kuachana na hilo jambo, lakini unakuta anawaacha wote mpaka namba za simu anafuta, lakini baada ya muda anajikuta anarudi katika ile hali ya lile jambo. Unakuta tena anaanza mahusiano mapya na wapenzi wengine, lakini ndani ya moyo wake anachukia na halipendi lile jambo. Lakini kwa kadri anavyozidi kuendelea, anayaacha yale mambo, pia anaendelea kuyafanya. Kwa solution ama jibu litakaloweza kukusaidia ili kwamba uepukane na tatizo hili linalokusumbua kwa muda mrefu, jibu sio kuacha kunywa pombe, jibu sio kuacha kuvuta sigara wala kumwacha mpenzi wako. Kuna kitu ambacho kiko ndani yako, ni lazima ukifahamu. Hicho ndicho unachotakiwa kushughulika nacho, na ukisha ukitibu kitu kama hicho, kitaweza kukusaidia wewe kuepukana na lile jambo na kutokulirudia lile jambo kulifanya kabisa. Kwa hiyo ni lazima tulifahamu hili. Jibu sio kuacha mpenzi, nimekuambia. Cha kufanya ili uweze kuepukana na dhambi hiyo ni kuiombea roho itendayo dhambi ndani yako. Kuna roho ndani yako inayokutumikisha wewe kutenda dhambi pasipo wewe kujua, lakini wewe unaamini ya kwamba kwa kila unalolifanya ni kwamba umelisi kutoka kwa mababa, kwa mabibi, lakini kumbe wakati mwingine sio kweli. Ni roho imejaa ndani yako inakutumikisha kutenda dhambi. Ile roho ina nguvu ndani yako ambayo inaweka msukumo, inakusukuma kutenda dhambi. Kila unapoona jambo lile uliliacha, lakini unapoliona kuna nguvu inakuwa ndani yake ambayo inakusukuma kulifanya lile jambo, japo kwamba hata ulipendi na hulitaki. Lakini kwa kuwa dhambi ina nguvu kubwa sana ndani ya moyo wa mtu na ina msukumo mkubwa sana, unakuta ule msukumo unakusukuma, unajirudia kuyafanya yale mambo. Lakini kitu kikubwa kitachoweza kukusaidia wewe kuepukana na jambo hili ni lazima uiombee roho itendayo kazi ndani yako ambayo inakutumikisha kutenda dhambi. Kwa tunasoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Ezekieli sura ya 18 mstari wa 20. Neno la Mungu linasema kwamba roho itendayo dhambi ndio itakayokufa, wala hautauchukua uovu wa baba yake. Mwana hatauchukua uovu wa baba yake, wala baba hatauchukua uovu wa mwanaye. Kwa hiyo kwa muda wako utakaopata mzuri, utaendelea kusoma mistari mpaka ya chini. Utasoma mstari wa 20. Mstari wa 20 nasema kwamba dhambi zake zote alizotenda hazitakumbukwa juu yake hata mojawapo, katika haki yake aliyoitenda ataishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ili neno ninataka nilizungumzie. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ezekieli ya kwamba baba hatachukua uovu wa mwana, wala mwana hatauchukua uovu wa baba. Kwa watu wengi wameshindwa kulielewa hili. Wengi wamekuwa wakifanya dhambi wakiamini ni baba zao ndo walitenda zile dhambi. Kwa hiyo ile roho inafuatilia, inawatumikisha katika kutenda dhambi, wanaona ni kawaida ile jambo, lakini sio kumbe hivyo. Lakini kawaida ni kumbe kuna roho itendayo kazi ndani yako ndio inayokusumbua, ndio inayokufanya unatenda dhambi, ndio ambayo inakusukuma unatenda dhambi. Sasa umebaki unajifariji ya kwamba ama ni wazazi, ni mama, lakini kumbe sivyo. Ninakuomba siku nyingine usijifariji tena ya kwamba kwa dhambi unazozitenda ukajifariji ni dhambi za ukoo ambazo mababu walifanya. Naomba ulitambue hili ya kwamba uovu wa Bwana, uovu wa baba mwana hawezi akauchukua, wala uovu wa mwana baba hawezi akauchukua. Kwa hiyo roho itendayo kazi ndani yako ndio unatakiwa ushughulike nayo. Hiyo roho ndio inaofanya mpaka unakuwa sio mwaminifu kwa mume wako, japo kwamba unachukia kumchiti mume wako, unachukia kutoka nje ya ndoa na unaumia sana, lakini unashindwa. Kwa kadri unavyozidi kuendelea, unashindwa kuliacha hili jambo. Unatoka, lakini unajaribu kuacha, unajaribu kupunguza, lakini unashindwa. Kwa solution sio kuacha mchepuko. Ili uweze kutoka kwenye jambo hili linalokusumbua kwa muda mrefu, cha kwanza ni lazima uiombee hii roho itendayo kazi ndani yako. Ukiombea hii roho itendayo kazi ndani yako, hii roho ndio inakutumikisha wewe kuyafanya yote hayo.
Hii roho ndio inakutumikisha wewe kunywa pombe, hii roho ndio inakutumikisha wewe kutokuwa mwaminifu, hii roho ndio inakutumikisha wewe kuwa mwizi, hii roho ndio inakutumikisha wewe kuwa mwasherati, hii roho ndio inakutumikisha wewe kuwa mzinzi. Yaani hii roho ndio inakutumikisha kutenda dhambi ndani yako. Kwa hii roho ina nguvu kubwa sana ndani ya moyo wako. Kwa ni lazima ushughulike na hii roho. Ukishaiua hii roho inayokutumikisha katika kutenda dhambi, utaona yule mchepuko haumfikirii, utaona pombe hauiwazi, utaona wizi hauwazi, yaani mambo yatakwenda vizuri kabisa. Lakini ukitafuta jibu ya kutibu hili tatizo kwa kuacha jambo unalolifanya, bado itakusumbua. Utamwacha huyu, lakini kwa kadri unavyozidi kuendelea utampata mwingine, utaanzisha naye mahusiano, utamwacha, utapata mwingine, kwa sababu ile roho haijafa ndani ya moyo wako. Ile roho bado inaishi ndani ya moyo wako. Kwa ile roho ina nguvu, inakutumikisha. Kwa wewe pasipokufahamu, unaweza kadhania solution ni kuacha lile jambo, lakini jibu lako ili kwamba liweze kukusaidia ili uweze kutoka mahali hapo ulipo, ni lazima usimame uiombee roho inayotenda na kukutumikisha wewe kwa wakati wowote itakavyo.